Sehemu ile kule ambapo paliashiria palijengwa jengwa pale vile, unaona wale watu wako pale, ndio watu wanakuja kufanya ibada na kuomba maombi yao, wanadai kwamba pale Mungu anawasikia na kwa ukaribu zaidi.
Ndio, hapa mara nyingi tunaona watu wanakuja dini tofauti, na cha kusikitisha zaidi kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu tunaonaga wanakuja hapa wanadai kwamba wakifika hapa wakiungana na hawa ndugu zetu wa Kristo ambao hatuchangii imani, yani wanaona kwamba wakiomba sehemu hii au katika mlima huyu ndio Mungu anakuwa mwepesi kuwasikia katika ibada zao ambazo wanafanya.
Tutakuja kuwatangaza misikitini, lakini la sivyo, malengo yetu ni kutahadharisha na kuonesha watu namna gani wanavyopotea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kama unavyoona, hii ni sehemu nyingine wanaokuja kufanya ibada na maombi. Ili jiwe naloliona ili hapa hivi. Hapo wanaamini kwamba Mungu yuko hapa hivi anawasikia. Hapa wanaamini kwamba hapa Mungu anawasikia katika hili jiwe hili. Ni mtihani ndugu yangu Muislamu. Inasikitisha sana. Twende tutakuja tunaonyesheni maeneo mbalimbali ya ibada wanaokuja kuabudia, wanaokuja kuabudu na kuomba. Jambo la kusikitisha, jambo ambalo ni la uzushi, la kishirikina, la ushirikina kabisa. Tu ndugu mtazamaji, katika ulinganizi na faida ya matembezi ya maeneo haya tuliyofanya kwa ajili ya kulingania watu na kutahadharisha watu na kwenda kinyume na Uislamu, hatimaye mashallah tumepata Muislamu ambaye amekubali na kusilimu na kuwa Muislamu na kufuata haki baada ya kugundua kama alikuwa katika upotofu na kuiona haki. Kwa hivyo leo tutapata maelezo kutoka kwake, tumsikilize yeye mwenyewe, tusikie fanya dawa kunahitajika, ndugu Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Sorry, lakini sijajua dini mzuri.
Vipi hali yako?
Mzuri. Waalaikum salam. Sorry, lakini sijajua dini mzuri.
Vipi hali yako?
Mzuri. Ko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica, lakini nishabadilisha dini, nishakuwa Mariam.
Hivi unaitwa Mariam.
Nishakuwa Mariam.
Mashallah, amechagua jina la Bi Mariam. Mashallah, alhamdulillah, jina zuri sana. Dada yetu Bi Mariam, kwa nini umechagua kuwa Muislamu au umeamua kuwa Muislamu?
Juu kwa sababu naona nilikuwa niko ninapotea. Naona dini yetu ilikuwa ya bongo ya Ukristo, ilikuwa inadanganya sana. Ndio maana nikaangalia nikasema acha nisilimu, nikuwe Mwislamu. Juu naona Uislamu ndio kuko ukweli. Ndio nasema ukweli, hata maneno nasema ukweli. Juu dini yetu ya Wakristo nilikuwa naona ndio nasema vitu ya bongo bongo, maveksi ya bongo bongo yenye haieleweki.
Kama unavyoona, hii ni sehemu nyingine wanaokuja kufanya ibada na maombi. Ili jiwe naloliona ili hapa hivi. Hapo wanaamini kwamba Mungu yuko hapa hivi anawasikia. Hapa wanaamini kwamba hapa Mungu anawasikia katika hili jiwe hili. Ni mtihani ndugu yangu Muislamu. Inasikitisha sana. Twende tutakuja tunaonyesheni maeneo mbalimbali ya ibada wanaokuja kuabudia, wanaokuja kuabudu na kuomba. Jambo la kusikitisha, jambo ambalo ni la uzushi, la kishirikina, la ushirikina kabisa. Na ni kitu gani ambacho kilikuvutia katika Uislamu ukaona kama vile hapa ndio kuna ukweli?
Ukweli. Kitu kile kilinivutia, nikaangalia kwanza Uislamu, kwanza banaabudu Mungu mzuri, kuko ukweli. Na kwanza Waislamu bandugu yetu banavala mzuri kuliko si Bakristo. Si Bakristo sie tunaingia mkanisa jinsi tunajisikia, hata kaptula utaingia nayo, hata ndani kaboko utaingia tu ni wewe tu kujisikia. Sasa nikaangalia wenyewe bandugu yetu Waislamu banavala mzuri, yani banajiheshimia mzuri sana na banasali bien sana kutuzidi hata si wenyewe. Nikaangalia eti nikasikia mahubiri ya nani.
Na kwamba unaweza kuwa unawashauri kitu gani Wakristo uliowaacha kule katika Ukristo? Unaweza kuwashauri kitu gani?
Mimi kinye nitani niseme tu bashauri benzangu ba Kristo wenye benyesha waacha. Tuseme waacha kwa Baharamu. Si ndio Baharamu naitaka Baharamu ba Kristo.
Hapana. Eti wa haramu.
Mimi nitabashauria tu tukunapotea.
Wito wetu wa Kristo tu.
Tukunapotea, hakuna kia maana. Tukunapotea.
Kwa sasa na kuna wale ambao ni Waislamu lakini bado wangaliki na shaka na Uislamu wao, je, tuko katika ukweli au katika uongo wao na mashaka. Vipi unawaambia nini?
Mimi nitaonyesha Waislamu wenzangu, msikuwe na mashaka.
Ni dini ya Uislamu ni dini ya ukweli, ni dini ya haki na ya kweli kabisa. Msikuwe na mashaka wa ndugu zangu, na wenye beko na mashaka itasema dini ya Kiislamu ni ya uongo. Mi zamani mie walizana shatasema
Kuhusu wale wanaosema kwamba eti katika Uislamu eti kwa Muislamu kila Muislamu iko na majini, eti wanakuwa na mashaitani. Nadhani wanasemaga hivyo.
Ndiyo.
Je, uliposilimu uliyaona kama mashaitani au majini wanasemaga huko?
Hakuna. Nikaona si Bakristo ndio tuko na mashetani na majini. Ni hatari. Nikaangalia dini yetu ya Kikristo ndio kupotea, ndio mko majini. Lakini hivi nikaangalia ni uongo kabisa. Nikaona Uislamu iko na ukweli kabisa. Inaonyesha ukweli. Hakuna majini, siyaona hata kimoja hata kibaya. Niona kweli kabisa hata nikishaanza kunani kusala, kunani kusali, niona kabisa na Mungu anisiera nijibie kabisa. Nikaangalia dini yetu ya Kikristo ndio kupotea, ndio mko majini. Lakini hivi nikaangalia ni uongo kabisa. Nikaona Uislamu iko na ukweli kabisa. Inaonyesha ukweli. Hakuna majini, siyaona hata kimoja hata kibaya. Niona kweli kabisa hata nikishaanza kunani kusala, kunani kusali, niona kabisa na Mungu anisiera nijibie kabisa.
Mashaallah. Na ndugu mtazamaji wa Muhajirina TV, usikose kusubscribe na kushare na kucomment ili kutuunga mkono katika channel yetu hii. Kum wa rahmatullahi wa barakatuh, ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibuni sana watazamaji wa Muhajirina TV. Leo Muhajirina TV imeingia kwenye mlima wa ajabu unaoabudiwa na watu tofauti mbalimbali, wakiomba huku wanashinda usiku na mchana, wakipiga makelele kwa kuiabudu majini. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kusikia kwamba na Waislamu baadhi yao wanakuja kulalamika maombi yao kule, na wengine wanajipatia ushuru, wanapata pesa nyingi sana kwa kulipwa kwa ajili ya kuombewa. Wamefungua maombi maalumu kwa ajili ya kuombea watu. Ndugu mtazamaji, kuwa nami, lakini kabla tujafika huku tunapoelekea, usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Muhajirina TV. Kule ndio tunapoelekea katika mlima huu. Kama unavyosikia masauti kule ni hatari sana. Kama unavyojua mizimu au majini ina historia katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuyadisia hapo mbele kidogo. Karibu kuwa pamoja nami. Maji, tumefika maeneo ambayo watu wanakuja kuomba. Kama unavyoona mazingira jinsi yalivyo, hii ni sehemu hatari sana. Tumepanda milima na mabonde, tulikosea kunatwa na nyoka na wadudu mbalimbali kwa kuitafuta sehemu kama hii, lakini kwa ajili ya kukuletea ndugu mtazamaji uone namna gani watu wanapotea na kuzani kwamba wanamwomba Mungu, lakini sivyo. Kama unavyoona sehemu ile kule ambapo paliashiria palijengwa jengwa pale vile, unaona wale watu wako pale, ndio watu wanakuja kufanya ibada na kuomba maombi yao, wanadai kwamba pale Mungu anawasikia na kwa ukaribu zaidi. Kaka yetu samani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Kwa majina waitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Juma Mutika.
Juma Mutika. Naam, jina ambalo nakusikia kama vile linatikisa kabisa, linafanana maeneo kama haya. Vipi haya maeneo hayo unafahamu?
Ndiyo, nafahamu vizuri sana.
Unaweza kutupa historia fupi ya hapa, kwa nini watu wanakuja hapa zaidi,
Ndiyo, hapa mara nyingi tunaona watu wanakuja dini tofauti, na cha kusikitisha zaidi kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu tunaonaga wanakuja hapa wanadai kwamba wakifika hapa wakiungana na hawa ndugu zetu wa Kristo ambao hatuchangii imani, yani wanaona kwamba wakiomba sehemu hii au katika mlima huyu ndio Mungu anakuwa mwepesi kuwasikia katika ibada zao ambazo wanafanya kinyume na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
na huwa wana uhakika kabisa kama hapo wanajibiwa maombi yao?
Hapana, sina uhakika, naona ni upotofu tu wanaofanya, wanakwenda kinyume na misingi ya dini ya Allah.
Vipi wewe maeneo haya unafahamu, unaishi mwenyeji wa hapa?
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa hapa pembeni tu hapa jirani, ndo nyumbani kwetu hapa.
Tunashukuru sana kwa maelezo yako mafupi. Na huyu ni katika miongoni mwa wenyeji wetu hapa, lakini ni Muislamu mwenzetu. Yeye huwa haabudi sehemu kama hii, ni mlimani. Kama mnavyojua katika historia kwamba majini huwa wakati walipofukuzwa huko na malaika walikimbia katika sehemu tatu, wengine majini wote walifariki, majini wote walifariki isipokuwa watu au majini ya aina tatu ndio yalipona na kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipowaletea zilzala ya malaika.
Mwenyezi Mungu baada ya majini kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa kiishi hapa duniani kama jinsi sisi tunavyoishi, lakini kumwasi Allah, Allah akawaletea adhabu, wakauawa majini wote mbalimbali, lakini majini wa aina tatu ndio wakawa wamenusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Majini wa kwanza walionusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni wale waliokimbia kwenye chini ya bahari. Chini ya bahari ndio sehemu wa majini walikwenda kukimbilia huko na kujificha kutokana na malaika. Hao ndio walionusurika. Na majini ya aina ya pili walionusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu na wale waliokimbilia katika sehemu ya mashamba makubwa makubwa, milima, miti mikubwa mikubwa zaidi, ndio walikwenda kujificha huko. Na majini ya pili, majini ya aina tatu ambayo yalinusurika ni majini ambayo yalikimbia pangoni katika milima, kujificha ndani ya milima ya pango, ndio walikwenda kujificha. Ndio sehemu ambayo majini huwa wanakaa. Sasa na watu huwa wanakuja hii sehemu wakidai kwamba ni sehemu wanamuombea Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika wanakuja kuomba majini na mashaitani bila kujifahamu, bila kujijua. Lakini kuna wale ambao wanafahamu uhakika wa hili jambo kwamba huku tunakuja kuabudu mizimu, lakini kuna wale ambao wanafuata kumbo na kupotoshwa kwa jamii. Na kinachoniuma zaidi, jamii ya Kiislamu, dada zetu, mama zetu, baba zetu, kaka zetu, wadogo zetu, wakubwa zetu, wanakuja huku na kitu challenge kwamba huku mwe mnachelewa, mko mbali, mnaomba mtu ambaye mnaomba kitu msio, njooni huku tushirikiane nasi tuje tukamuombe Mungu. Lakini huku maskini wanakuja kuomba mashaitani na majini mbalimbali. Ni ushirikina kwenda mbele. Kama unavyoona ndugu yangu Muislamu, ndugu Muislamu, ile sehemu ambayo unaona imeandikwa pale vile kama neno ya blue, tunahofia kufika kule, lakini nadhani kule ndugu tutasogea kidogo ili uweze kupashuhudia kale kanyumba kale. Kanyumba kalijengwa kule chini ndio kanyumba kama majini, watu wanakuja kuomba. Wanakuja kuomba, lakini sisi hatuogope majini. Sisi tuna la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Majini yapo hapa, lakini Mwenyezi Mungu huwa anatulinda hata kama tukotimiza masharti yao. Sisi tunavunja masharti kama unavyoona. Na sawa, twende, lakini hatutofika zaidi kule mbele, wasije kizani kwamba sisi ni unaona manyumba, ndugu Muislamu, manyumba yako kule chini, waoneshe kule manyumba kule, manyumba yale kule, watu wanatoka kule wanakuja mpaka huku. Ya subhanallah, nyoka hapa tu jamani, hapa ile sehemu ndio unaiona, wanakuandika welcome to Karemet Mountain, ndio hivyo Waingereza, welcome to Karemet Mountain. Ile ndio sehemu watu wanakuja kuabudia pale, subhanallah, wanaomba. Na kale kanyumba keupe kule katu unaona kule ndio sehemu hapo wanakuja wakizani kama pa hapa ndio kunapatikana uhai, na wakiita watu njooni tuabudie. Subhanallah, watu ndio ile aya Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nari tad'unani liakfura billahi wa ushrika ma la salaka bihi ilmu wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mitume akilingania wakiwa wakisema, enyi watu wangu, kwa nini mimi nakuiteni katika wokovu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpate mafanikio makubwa kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi tadiuna ila nar, na nyinyi mnanilingania, mnaniita katika moto wa Jahannam, mnaniita katika. Kuna watu wanaita watu katika Jahannam, wanawaita watu kumwabudia shaitani wazi wazi, wanawaita watu kuabudia shaitani, kuabudia mizimu mbalimbali. Ndugu Muislamu, kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Leo lengo letu la kuonesha hii eneo ni kutahadharisha umma, kutahadharisha umma wa Kiislamu. Ukiona dada yako, kaka yako anaelekea maeneo kama haya, ujue kuwa anakuja kuabudu shaitani, anakuja kumwabudu mizimu. Hapa ndio mwisho wetu wa kipindi chetu hichi, lakini tunakomba ndugu mtazamaji usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kucomment pale chini ili kutusapoti chaneli yetu ya Muhajirina TV. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wao wanajigawagawa maeneo mbalimbali kule vile, onesha kule vile, kule porini kule kuna sikia sauti kule zinatoka kule vile, ni sehemu ambapo watu wanaabudu na kuomba. Umeshasikia, tuwafuate na wale kule. Ni mtihani kwa kweli, wallahi inasikitisha sana na kutia huzuni, watu wanakuja kuabudia mizimu wazi wazi. Umeona? Subhanallah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar walillahi alhamdu. Hii ni sehemu mbalimbali ya kipekee watu wanaabudu. Nasikia sauti kule. Mtihani. Mtihani. Kuna baadhi wengine Waislamu wametuona wakatukimbia, wakajua kama vile tutakuja kuwatangaza misikitini.
Baba mwana Nani?
Na tunashukuru sana na tu ndugu mtazamaji, katika ulinganizi na faida ya matembezi ya maeneo haya tuliyoyafanya kwa ajili ya kulingania watu na kutahadharisha watu na kwenda kinyume na Uislamu, hatimaye mashallah tumepata Muislamu ambaye amekubali na kusilimu na kuwa Muislamu na kufuata haki baada ya kugundua kama alikuwa katika upotofu na kuiona haki. Kwa hivyo leo tutapata maelezo kutoka kwake, tumsikilize yeye mwenyewe, tusikie anasemaje ili tuweze kunufaika. Hii ndio manufaa ya kufanya dawa. Kufanya dawa kunahitajika ndugu Muislamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Jambo.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Sorry, lakini sijajua dini mzuri.
Na vipi hali yako?
Mzuri, ko salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica, lakini nishabadilisha dini, nishakuwa Mariam.
Hivi unaitwa Mariam.
Nishakuwa Mariam.
Mashallah, amechagua jina la Bi Mariam. Mashallah, alhamdulillah, jina zuri sana. Dada yetu Bi Mariam, kwa nini umechagua kuwa Muislamu au umeamua kuwa Muislamu?
Juu kwa sababu naona nilikuwa niko ninapotea. Naona dini yetu ilikuwa ya bongo ya Ukristo, ilikuwa inadanganya sana. Ndio maana nikaangalia nikasema acha nisilimu, nikuwe Mwislamu. Juu naona Uislamu ndio kuko ukweli. Ndio nasema ukweli, hata maneno nasema ukweli. Juu dini yetu ya Wakristo nilikuwa naona ndio na vitu ya bongo bongo, maveksi ya bongo bongo yenye haieleweki. Ndio nikasema hivi hapana, acha nichakule nikuwe tu Muislamu nikasilimu, nishakuwa Muislamu nikaangalia Uislamu ndio kuko ukweli. Ndio kuko ukweli kabisa.
Kitu je, katika kusilimu kuna mtu alikulazimisha kuwa Muislamu au wewe mwenyewe binafsi?
Mimi peke binafsi nilichakula mimi peke nikaamua. Nikasema hivi Uislamu uko ukweli kabisa. Uko ukweli.
Na ni kitu gani ambacho kilikuvutia katika Uislamu ukaona kama vile hapa ndio kuna ukweli?
Kitu kile kilinivutia nikaangalia kwanza Uislamu, kwanza banaabudu Mungu mzuri, kuko ukweli. Na kwanza Baislamu bandugu yetu banavala mzuri kuliko si Bakristo. Si Bakristo sie tunaingia mkanisa jinsi tunajisikia, hata kaptula utaingia nayo, hata ndani kaboko utaingia tu ni wewe tu kujisikia. Sasa nikaangalia wenyewe bandugu yetu Baislamu banavala mzuri, yani banajiheshimia mzuri sana na banasali bien sana kutuzidi hata si wenyewe. Nikaangalia eti nikasikia mahubiri ya nani baba mwana nani
Na tunashukuru sana. Na kwamba unaweza kuwa unawashauri kitu gani Wakristo ulioacha kule katika Ukristo? Unaweza kuwashauri kitu gani?
mimi kinye nitani niseme tu bashauri benzangu ba Kristo wenye benyesha waacha tuseme waacha kwa Baharamu si ndio Baharamu naitaka Baharamu ba Kristo.
Hapana. Eti wa haramu.
Mimi nitawashauria tu tukunapotea.
Uite tu Wakristo tu.
Tukunapotea, hakuna kia maana. Tukunapotea. Eti asema Yesu ni Mungu, hapana. Mimi nikaangalia gisi mazinga kwa nasema, kumbe mavexeni ya kweli.
Mashallah. Sasa unaweza kuwaambia nini Waislamu wanaokutazama kwa sasa hivi? Unaweza kuwaambia kitu gani Waislamu wanaokutazama kwa sasa? Na kuna wale ambao ni Waislamu lakini bado wangaliki na shaka na Uislamu wao, je, tuko katika ukweli au katika uongo wao na mashaka? Vipi unawaambia nini?
Mimi nitaonyesha Waislamu wenzangu, msikuwe na mashaka. Jua ni dini ya Uislamu ni dini ya ukweli. Ni dini ya haki na ya kweli kabisa. Msikuwe na mashaka wa ndugu zangu, na wenye biko na mashaka itasema dini ya Kiislamu ni ya uongo. Mie zamani mie walianza shaka sema dini ya Kiislamu ni ya uongo, makazi zao Mungu madawa Mungu majini, nikaangalia ni uongo tu. Ni uongo.
Je, kuhusu wale wanaosema kwamba eti katika Uislamu eti kwa Muislamu kila Muislamu iko na majini, eti wanakuwa na mashaitani. Nadhani wanasemaga hivyo.
Ndiyo.
Je, uliposilimu uliyaona kama mashaitani au majini wanasemaga huko?
Hakuna. Nikaona si Bakristo ndio tuko na mashetani na majini. Ni hatari. Nikaangalia dini yetu ya Kikristo ndio kupotea, ndio mko majini. Lakini hivi nikaangalia ni uongo kabisa. Nikaona Uislamu iko na ukweli kabisa. Inaonyesha ukweli. Hakuna majini, siyaona hata kimwa hata kibaya. Niona kweli kabisa hata nikishaanza kunani kusala, kunani kusali, niona kabisa na Mungu anisiera nijibie kabisa.
Mashallah. Na ndugu mtazamaji wa Muhajirina TV, usikose kusubscribe na kushare na kucomment ili kutuunga mkono katika channel yetu hii. Huu ni baadhi ya muumini wa Kiislamu ambaye amesilimu kwa ajili ya kumfanyia dawa. Tulimfuata huku tukamfanyia dawa na tukamlingania, hatimaye Mwenyezi Mungu akatia nuru katika moyo wake, Akaona ukweli, akaamua kuwa Muislamu. Na tutamuuliza kwa sababu kuna mara ya kwanza tuliwahi kumsilimisha, bahati mbaya tena akarudi tena kule, mara ya pili tena akarudi tena. Hii ni mara ya tatu tumemtulisha shahada, lakini leo hivi ndio amefunguka. Hivi tunaweza katuambia ni kitu gani? Kwa nini mara ya kwanza tulikusilimisha lakini baadaye tena ukarudi kule? Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa wasiwasi au ni ushawishi wa wenzako?
Ndio vile mie ya kwanza yenyewe kati mlisilimisha nikakatala, nikarudia tena Ukristo. Nikaangalia juu kulikuwa mtu mmoja akaanza kuonyesha eti asema Uislamu basi kanaka mbaya, Uislamu kuna mapepo majini ya mbaya mbaya tu havieleweki. Nikasema na mimi nikakuwa na ile mashaka, nikakuwa na bule boka, nikasema siwezi kuingia eti Uislamu. Nikaangalia dini ya Uislamu siwezi, nikakatala. Mpaka na bwanangu akishaniforce nikamwambia mimi sitaki. Mimi sitaki kabisa. Sasa nikaangalia mimi peke bwanangu alilomba kwa nani, kwa mguu wake kale kanani ka memory card mko ndani ya mazinga. Sasa nikafuata mie peke akanitilia nani, nikafuata nikaangalia nikasema kumbe Uislamu kuko ukweli. Kuko ukweli kabisa, ukweli kwako. Ndio nikaangalia mimi peke nikasema unitafutie bashe bako nisilimu nikuwe serious. Nikudi kwa Mungu wangu kabisa.
Mashaallah. Nadhani ndugu mtazamaji, haya ni maelezo kutoka kwa dada yetu Bi Mariam. Kwa hayo natumai wanaokutazama wamepata ukweli kutoka kwa yule ambaye ndio Mtume Umar ibn Khattab akasema hakuna ambaye anayejua uzito wa Uislamu au heshima ya Uislamu isipokuwa yule ambaye ameudiriki ujahilia au ameudiriki ushirikina. Hakuna ambaye anayejua qimata al-Islam illa man adraka al-jahiliya. Ule ambaye anayejua uzito wa Uislamu na ubora wa Uislamu ni yule ambaye aliwahi kuishi katika Ukristo na katika ukafiri, ndio anajua ubora na utukufu wa Uislamu. Huu ni katika yule ambaye aliishi maisha yake yote katika Ukristo, lakini katika utu uzima ndio Mungu alimuonesha ukweli. Umeona, Mungu akulipe kila la kheri na akujalie, akufishe ile kuwa ni Muislamu mzuri sana katika dunia, akukutanisha pamoja na mtume wetu Muhammad katika pepo yake ya Firdausi. Itika Allahumma amin.
Allahumma amin.
Neno moja kwa wanaona kutazama, unawaambia neno moja tu.